Na mtazamaji, karibu ni kualike katika kipindi hiki ambapo hii leo tunaelekea kwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda. Eneo lile ndipo anapoishi Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda. Tunaenda tujue maisha yake baada ya kustaafu na uzoefu wake kipindi akitumikia taifa hili. Naitwa Mbozi Katala. Ungana nami uweze kujua undani wa maisha ya Waziri Mkuu mstaafu, hali kadhalika uzoefu wake. Karibu. Na mtazamaji, kama awali nilivyokujuza ni kwamba tunaelekea kwa Waziri Mkuu mstaafu nyumbani kwake. Hili ni eneo la kata ya Zuzu, mahali ambapo Waziri Mkuu kwa sasa anaendelea na shughuli zake katika maisha yake baada ya kustaafu. Na awali ya yote tutaanza kumsikia tueleze uzoefu wake kipindi akiwa serikalini akitumikia wananchi. Waziri Mkuu, habari ya saizi?
Nzuri sana.
Shikamoo.
Marhaba bwana, karibuni sana Zuzu.
Naam, asante sana. Na basi kwa ujumla tuanze, utupe historia fupi ya maisha yako katika siasa.
Okay. Karibuni sana nyumbani. Hapa ni Zuzu kata, lakini ni mtaa wa Pinda. Ushapewa heshima hiyo ya Pinda tayari.
Aha.
Kuna mitaa miwili tu, Pinda na Mazengo.
Hongera sana. Aha.
Ya uzoefu wangu nikiwa madarakani, of course itategemea tunaanzia wapi, lakini nilianza na naibu waziri, nikaja nikawa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI, na baadaye nikawa waziri mkuu. Lakini kabla yake, kama ambavyo mnajua, utumishi wangu mwingi ulikuwa ni Ikulu pale.
Aha.
Nilikuwa msaidizi wa Mwalimu hayati Baba Taifa, nikaja kama msaidizi vile vile wa Mzee Mwinyi wakati alipokuwa madarakani. Nikabahatika vile vile kufanya na Mzee Mkapa.
Aha.
Nilikuwa ndio kiongozi wa Cabinet Secretariat pale Ikulu, na baada ya pale ndio 2000 nikaingia siasa. Sasa baada ya kuingia siasa 2000 mpaka 2005 Mzee Mkapa kama amenipa ile heshima kuwa naibu waziri.
Okay.
Nilikuwa nasaidia tawala za mikoa na serikali za mitaa. 2005 mpaka 2010 ni kipindi naweza kukigawa mara mbili, kwamba 2005 mpaka 2007 hivi 8 nilikuwa waziri wa nchi chini ya uongozi wa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4. Mwezi Februari 2008 ndipo ikatokea hili jambo lililozaa sasa waziri mkuu kwa upande wangu, na nimeendelea na nafasi hiyo mpaka nilipokuja kustaafu 2015.
Aha.
Sasa pengine niseme tu kwamba kwa maana ya ziara yenu hapa kwangu, labda nijikite zaidi kwenye eneo hili la waziri mkuu kwa sababu ndio pengine linaweza kuwa na mvuto zaidi. Niseme tu kwamba kwa sababu nafasi ya waziri mkuu ilijitokeza bila matarajio makubwa. Kwanza kwa sababu sikuwa waziri wa muda mrefu serikalini.
Uzoefu wangu ilikuwa ni naibu waziri miaka 5 na kipindi cha miaka 2 kama waziri wa nchi.
Waziri wa nchi.
Kwa hiyo nilipopewa dhamana ya waziri mkuu halikuwa jambo jepesi sana kwangu. Okay, kwa sababu nilijua nitahitaji kujitahidi sana kuweza kwenda na nyakati kulingana na mazingira yalivyokuwa wakati ule. Lakini nilitambua vile vile kwamba kuondoka kwa aliyekuwa waziri mkuu ambaye ndiye aliyekuwa ameanza na mawaziri ambao alikuwa anawaongoza wakati ule kungeweza vile vile kukawa ni changamoto ya aina yake, kwamba na mimi naweza kukubalika ndani ya muda mfupi kiasi gani ukilinganisha na yule aliyekuwa madarakani wakati ule.
Sasa alikutangulia
Na baada ya pale of course yakawa ni masuala sasa ya uongozi ambao unajitokeza kama waziri mkuu, moja kama kiongozi wa shughuli zote za serikali, okay, msaidia rais, lakini kiongozi wa shughuli za serikali bungeni kwa upande mwingine, lakini vile vile unakuwa ni mbunge wa jimbo, kwa hiyo unalo jukumu vile vile kwa upande wa jimbo lako.
bungeni, Jimboni.
Kwa hiyo ni eneo pana kidogo, lakini pengine kutegemea na maswali mtakavyokuwa mnauliza, basi tutajaribu kudodosa dodosa pale ambapo tunafikiri ndio pazuri zaidi.
Naam, tuanze na hili baada ya kupokea tuseme kijiti kutoka kwa Waziri Mkuu Edward Lowassa ambaye alijiuzuru. Kabineti yako, baraza lako la mawaziri lilikuwa ni dogo, pengine hiyo ilikuwa ni changamoto kwako kiasi gani?
Naweza kusema tu kwamba kwa upande wa baraza la mawaziri au niseme hata serikali, kwa maana kwamba unachanganya sasa na naibu mawaziri, hilo halikuwa tatizo kubwa sana kwa maana ya idadi au wingi, haikuwa tatizo kubwa sana kwa maana ya usimamizi wa shughuli za kila siku, kwa sababu kila huyo alikuwa na sekta yake. Kwa hiyo unashughulika naye kulingana na sekta na masuala yanayojitokeza ndani ya hiyo sekta yenyewe. Sasa kikubwa ambacho naweza pengine nikasema tu kwamba ilibidi sasa kwa upande wangu kujitahidi kuona ni namna gani sasa naweza nikaonyesha uongozi kama kiongozi sasa wa shughuli za serikali ambao unasimamia mawaziri wenzako. Na kwa hiyo kwa kweli palihitaji ushirikiano wa karibu sana na kujaribu kukaa na mawaziri mara kwa mara ili uweze sasa kubaini na kuona namna utakavyowasaidia katika kusimamia shughuli zao. Jambo ambalo kusema kweli halikunipa tatizo kubwa sana na wala sikuchukua muda mrefu kutambua nafasi yangu na kuona namna ya kushughulika na mawaziri kwa maana ya shughuli za kila siku. Kwa hiyo kwa upande huo nadhani haikuwa jambo gumu sana. Lakini niseme tu kwamba kila sekta inazaa changamoto zake. Okay. Kwa hiyo na hapo ukianza kuzungumza sasa changamoto ukitaka kushughulika na sekta moja moja mtachukua muda mrefu sana.
Sawa sawa.
Labda itoshe tu kusema kwamba eneo ambalo nililiona kwamba lilikuwa na changamoto na lilihitaji msukumo mkubwa sana lilikuwa zaidi ni sekta ya kilimo, unapoichanganya na mifugo na uvuvi na masuala rasilimali misitu. Hili ndio niliona kwamba muda mwingi nilitumia muda mwingi sana kujaribu kuona ni namna gani sekta hii sasa itasukuma maendeleo ya watu, hasa kwa sababu walio wengi wako vijijini na ni wakulima. Lakini tulijitahidi kiasi tulichoweza kulingana na bajeti zilizokuwepo kuweza kusaidia jamii kutumia kilimo kama rasilimali muhimu ya kuwaletea maendeleo yao.
Okay, ukiwa bungeni kama kiongozi wa shughuli za kibunge katika bunge ambalo lina vyama tofauti, kuna upinzani, kuna upande wa chama tawala, pengine unahisi changamoto kubwa ilikuwa ni wapi? Maana wengine walikuwa wanahisi kuonewa, wengine wanahisi kupendelewa.
Yeah.
Kwako changamoto ilikuwa ni wapi?
Kizuri ambacho nilikiona ndani ya bunge ni kwamba wabunge kama wabunge, kubwa ambalo walikuwa wanajaribu kulitatua wakati ule ni changamoto zilizokuwa zimejitokeza katika kipindi hicho, na kwa sehemu kubwa ilitegemea sasa uelewa wa kila mbunge juu ya changamoto husika na namna anavyofikiria tunaweza tukapata ufumbuzi wa changamoto kama hiyo. Sasa Pande mmoja of course una kundi la wabunge wa CCM, upande mwingine una wabunge ambao ni wa vyama vingine ambao ndio upinzani. Lakini kama kiongozi wa shughuli serikalini, ndio maana wakati mwingine nilikuwa nikisimama, rai ilikuwa ni kuwaomba sana kama wabunge tujaribu kuona kama tunaweza tukafika mahali tukaungana kwa maslahi ya nchi, kila linapokuwa ni jambo ambalo linagusa maslahi mapana ya umma. Sasa mnaunganaje? Ndio ilikuwa tatizo kubwa. Sasa katika kuungana hapa haikuwa rahisi sana, kwa sababu kila ishu ilikuwa na mitazamo yake, na ndio maana ilibidi mara nyingi tukimbie sisi watu wa CCM kwenda kukutana na wabunge wa Chama cha Mapinduzi, mkae mzungumze, muone kama jambo hili tunaweza tukalifikishaje mwisho wa safari. Of course na wao walikuwa wanakutana na wenyewe wanapanga mikakati yao. Kwa hiyo mnapokuja pale swala pale inakuwa ni hoja.
Hoja.
Ehe, atakayekuja na hoja msingi spika atamuelewa au mwenyekiti atamuelewa. Kwa hiyo kwa kweli kwa upande wa serikali tulikuwa tunatimiza wajibu wetu kila tulipoweza, na spika sasa ndiye alikuwa na ile nafasi ya mwisho ya kuona katika jambo hili uende kulia au uende kushoto. Lakini kwa upande wa serikali mimi sikuona kwamba kulikuwa na tatizo kubwa sana la namna ya kulimanage lile bunge, kwa maana ya hoja zilizokuwa zinaletwa mbele ya bunge.
Aha, tuangazie hili la maswali ya papo kwa papo ambapo ndio mtindo ambao ulianza nao, ulianzishwa, lakini wewe wakati ukiwa waziri mkuu ulianza nao, na ilionekana ni waziri mkuu ambaye ulimudu sana mtindo huo. Nini siri?
Yani, ni kipindi, lazima nikiri, ni kipindi kigumu sana, hakikuwa chepesi hata kidogo, ingawa watu wengine hata wabunge wenzangu wakati mwingine walikuwa wanajaribu hata kutafuta uwezekano wa kipindi kile kiwe mara nyingi au kiongezwe muda. Lakini awali kabisa, kwa sababu niliingia mimi ndio nilianza kile kipindi. Tulichofanya na wasaidizi wangu, tukawaomba timu nzima ile wawe kila mmoja anajaribu kubuni swali ambalo anafikiri labda linaweza likaulizwa kulingana na sekta na mambo yalivyokuwa katika kipindi hicho. Tulifanya hivyo karibu miezi 6. Lakini kila wanaponiletea yale maelezo yao, ninapoibuka pale siku ya Alhamisi kwenda, unakuta hakuna swali linalotoka na yale yaliyokuwa yamebuniwa. Naona? Kwa mwisho nikamwambia acheni tu, maana naona sasa nitakuwa nawasumbua bure. Acheni yaje kama yanavyokuja, tutajitahidi kulingana na uzoefu mdogo tulionao. Pale tutakaposhindwa tutaomba radhi, tutaomba tupate muda zaidi wa kuweza kulishughulikia. Lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sehemu kubwa ni wengi waliona kama vile natimiza wajibu wangu vizuri kwenye kile kipindi. Sasa inawezekana ni kwa sababu moja, muda wangu mwingi nimekuwa ndani ya serikali. Ile miaka yangu yote ambayo nimekuwa Ikulu pale na viongozi wale, na hata baada ya kuingia kwenye siasa, ile nafasi ya naibu waziri tawala za mikoa na serikali za mitaa, pamoja na miaka ile miwili mitatu kama waziri wa nchi, nafikiri ilinipa upeo wa kutosha na uzoefu wa kutosha juu ya masuala yanayohusu serikali kwa jumla, na labda ndio maana uliona wakati mwingine nikijibu najibu kwa uhakika zaidi, kwa sababu jambo lenyewe nakuwa nalifahamu vizuri kuliko ambavyo nisingekuwa nimelifahamu kama nisingekuwa nimepata hiyo nafasi. Lakini lazima nikiri vile vile kwamba miaka ile mitano nilipokuwa kwenye secretariat ya baraza la mawaziri ilinisaidia sana kufahamu shughuli za serikali, kwa sababu makala zote au pepa zote zilikuwa zinatoka serikalini kabla zijaenda cabinet ni lazima zije kwanza kwenye secretariat ya baraza la mawaziri ambayo ndio nilikuwa naiongoza. Kwa hiyo tunazipitia, tunazichambua, tunatoa ushauri kwa wizara, wizara iende karekebishe ili sasa iweze kwenda kwenye kamati ya makatibu wakuu kabla ijaenda cabinet. Kwa hiyo ile ilikuwa nalo ni eneo jingine zuri sana ambako tuliweza kuchota uelewa mpana sana juu ya namna serikali inavyoendesha shughuli zake. Lakini kili vile vile kwamba kwa upande mwingine kulihitajika vile vile kusoma sana mambo mbalimbali wakati nikiwa bado kiongozi pale, na hasa sera, maelekezo mbalimbali ya serikali, lakini vile vile kurudi nyuma na kutazama maswali ya siku za nyuma ili uweze kuona yale yanayoweza kujitokeza hapa na pale. Kwa hiyo kwa kweli ni mchanganyiko wa mambo mengi yaliyoweza kuniwezesha pengine kufanya ile kazi ya kujibu maswali vizuri zaidi. Lakini mara kadhaa nilimwomba sana Mama Anna Makinda kama inawezekana Tubadilishe utaratibu. Hoja yangu ilikuwa ni rahisi tu kwamba tumeiga mtindo huu kwa Uingereza. Lakini waziri mkuu wa Uingereza hafanani na waziri mkuu wa Tanzania kimfumo. Waziri mkuu wa Tanzania unaye rais wako juu. Waziri mkuu wa Uingereza ni sawa kama rais tu.
Kama rais.
Akilisimama pale akitamka ndio limetoka hivyo. Sasa mimi wakati mwingine unapachikwa jambo ambalo unasema ningekuwa nimepata nafasi ningemuuliza rais kwanza. Hapa nifanyeje? Lakini nafasi haikuwepo, kama unavyojua maswali yale yalikuwa mengine yalikuwa magumu sana. Lakini anyway tumshukuru Mungu kipindi kilienda vizuri.
Mwaka 2010 ulitangaza mali zako na kuonesha kwamba hapo nyuma ilikuwa ni jambo gumu sana kwa viongozi katika nafasi kama yako. Nini ulikuwa ni msukumo?
Lile lilitokana tu na mimi mwenyewe kwa upande mmoja, kwa sababu ukiwa kiongozi, na kama ilivyo hata sasa hivi kwa viongozi wengine wote, unalazimika kujaza ile karatasi ambayo unaonyesha mali zako ulizonazo ni zipi, umezipatapataje, kuna madeni gani na kadhalika na kadhalika. Okay. Kwa hiyo nilifika mahali utaratibu hausemi tufanye hivyo, lakini nikaona pengine ni jambo la busara tu uliseme, ili watu wanapokuona wakuone na huku wakijua kwamba ndio taarifa ulizopeleka kwenye mamlaka zinazohusika. Ilikuwa kwa kweli kwa nia njema, na nilitaka tu watu wajue kwamba mnayemuona waziri mkuu huyo ndio huyo mliye naye. Hata ukienda kwenye mamlaka nyingine utakuta maelezo ndio hayo hayo. Yeah, of course ileta mjadala, lakini nashukuru ulikuwa ni mjadala positive kwa upande mmoja. Yeah.
Tuangazie mtindo wa bunge kwa sasa na wakati wako. Bunge la hivi sasa limejaa wabunge vijana. Wana tunasema katika Kiswahili mihemko, ama kila mtu ana kariba yake. Pengine unaonaje bunge la sasa ukilinganisha na bunge ambalo wewe ulikuwa msimamizi wa shughuli za bunge hilo?
Si rahisi sana kulijibu kama ambavyo pengine ungetarajia, kwa sababu kwa sababu ingekuwa rahisi kama unakuwa unapata muda wa kuona ili uweze kuona mihemko hiyo na kadhalika.
mtazamo wako tu
Kwa hiyo kwa sasa hivi mara nyingi ninachofanya nikitulia jioni, napenda kwenda kwenye YouTube ili kuona kile kilichojitokeza pale bungeni. Sasa tatizo lake tu inakuwa ni kwamba YouTube program zao nyingi ni zimechaguliwa kila mmoja kulingana na anataka we unaye angalia uone na useme nini. Lakini bado hilo unaliona liko bayana kabisa unapoangalia kwenye mitandao. Lakini inawezekana upande mmoja linachangiwa kweli na vijana, kwa sababu vijana, bunge lina vijana wengi kuliko wale watu wa zamani, watu wazima wazima kidogo. Na ni kweli, kwa hiyo unaweza kuwa na hiyo elements za mihemko na nini. Lakini mimi nafikiri kikubwa ni watu kukubali kwamba unapokwenda bungeni unahitaji kusoma sana ili uweze kuelewa masuala yale vizuri, kama ni swala la pepa imeandaliwa, kama ni sheria imeletwa pale. Kwa hiyo lazima kwa kweli kuzingatia ile hiyo document kwa kina, uielewe, badala ya mtu nainuka tu wakati mwingine kwa kusikiliza tu mwenzako asema nini na wewe unaingia tu kusupport. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa inaleta tabu kidogo ile. Kwa hiyo panahitajika kwa kweli kuzidi kwa upande wa bunge kuendelea kuelimishana wenyewe kwa wenyewe, na pili ni kanuni ambazo ndio zinatawala bunge. Nazo hizi zinahitaji watu kusoma vizuri sana muda wote, kuzielewa na kuona tafsiri iliyo sahihi ni ipi. Sasa bunge hili na bunge lile unakuta karibu kwa sehemu kubwa inafanana tu. Hii mambo mihemko yalikuwepo, mambo ya kubishana yapo, hoja zipo. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba ina unafuu, lakini mimi nasema inatokana vile vile na ukweli kwamba mnapokuwa ni bunge ambalo lina mfumo wa vyama vingi, usitegemee kwamba kwa kweli ndani ya bunge lile mambo yote itakuwa ni ndio ndio ndio, haiwezekani. Sababu pande mmoja mmoja angependa shike dola kesho, kwa hiyo atajitahidi kwa kadri atakavyoweza kuhakikisha kwamba hoja yake ndio inakubalika. Kwa Kwa hiyo kwa mitazamo ile, wakati mwingine ni kweli inatoa picha kana kwamba pengine kuna mihemko, lakini mimi nadhani si mihemko kwa maana ya mihemko useless hivi ambayo isiyo na maana. Hapana. Ni wakati mwingine katika hizi party alignments, upande mmoja vis-a-vis upande mwingine. Lakini otherwise mimi nafikiri ni kitu pole pole, wakati watakapoenda wanakomaa, wanazoea, pata uzoefu, na yenyewe itakwenda inajirekebisha.
Kuna swala moja ambalo wananchi wana wengi bado hawajapata jibu la uhakika. Mimi ningependa kwa uzoefu wako tu ulitolee jibu kwa uzoefu wako. Bunge ni muhimili unaojitegemea, lakini inaonekana kwa siku za hivi karibuni kuna baadhi ya maamuzi ambayo yanatolewa ndani ya bunge, wabunge hao hao wanaenda kuya challenge mahakamani. Kwa uzoefu wako hili likoje kwa mtazamo wako?
Kwa mfano?
Kwa mfano mbunge anapofungiwa kutokana na utovu wa nidhamu aliyoonyesha ndani ya bunge, mbunge huyo anaenda kupinga maamuzi hayo mahakamani.
Okay. Of course mengine haya ni mambo ambayo yanakwenda na sheria tu. Mtu anaweza akaamua kwenda hivyo. Anaweza kwenda kufanya kuchallenge uamuzi ule, lakini unapokwenda kule lazima vile vile usome katiba, usome sheria zinazotawala na kuongoza shughuli za bunge, uone ni dirisha gani limekupa wewe nafasi ya kwenda kuchallenge kile ambacho kimetendeka bungeni. Sasa kwenda, mtu anaweza kaenda tu, lakini lazima awe na uhakika kwamba kwenda kwake ni kwa mujibu wa katiba na ni kwa mujibu wa kanuni na sheria za nchi. Vinginevyo akienda kule atakuwa kama mtu ambaye ametaka tu kwenda kujaribu hivyo aonekane mradi amejaribu, mwisho watu wanamwambia hii haikubaliki. Okay. Lakini mimi nafikiri ni wakati mwingine ni vizuri kwenda huko mbele ili mpate maamuzi sasa ya kimahakama ambayo ama yatakwambia bwana rudi huko, huko, haya huwa hayaji huku. Kwa hiyo unakuwa umemaliza ukurasa, umefunga chapter, au hili kweli inawezekana na linaweza likaendelea na likapatiwa ufumbuzi. Yeah.
Aha. Kipi ambacho unakimisi ukiwa bungeni?
Kipi na kimisi ni nisipokuwa bungeni? Labda marafiki tu kwa sehemu kubwa. Ya, kwa sababu ukiwa pale unakuwa umejenga marafiki wengi wa bunge, mawaziri wale, na caucus kila mnapomaliza shughuli, na wakati mwingine hata wale ambao tulikuwa tunaonekana tunapambana nao kwenye maswali, mkitoka nje mnaanza kutaniana, Mbowe, mbona mambo yangu wewe ungeniuliza mimi mapema jambo hili ningekujibia vizuri tu. Kwa hiyo mnaishi kama ndugu, lakini mkiingia pale ndani mnatofautiana kwa sababu kila mmoja anataka asikike kwa mtazamo ulio wa kwake. Kwa wakati mwingine ilikuwa ni jambo zuri na linawasaidia sana kuendelea kujenga ule umoja na mshikamano kwa sura ile kwamba tugombane lakini tusipigane pale ndani. Tukitoka tukumbuke kwamba sisi ni Watanzania. Na hakuna cha kusema wewe umetoka wapi, umetoka wapi. Hapana, wote tuko pale kwa sababu ni bunge limetuunganisha. Kwa hili kwa kweli unalikosa kwa sababu sio rahisi tena kuweza kuwa nalo, na siwezi kuwa kila siku nikitoka hapa na kwenda kutembea tembea bungeni pale eti nikutane na marafiki. Sina sababu. Lakini na mimi nafarijika kila wanapokuja kunitembelea hapa, nafurahi kwamba mmenikumbuka. Basi inakuwa ni nzuri sana. So you miss ile comradeship iliyokuwepo, lakini inakuwa compensated sasa na activities nyingine ambazo ninazifanya nikiwa nje ya bunge.
Aha. Kuongezeka kwa wawakilishi hususan upande wa vyama vya upinzani kumeleta matunda gani kwa uzoefu wako?
Well, kuongezeka of course, tunda kubwa naloliona hapa ni kwamba ongezeko lile kwanza kwa upande mmoja ni kiashiria kwa upande wa upinzani kwamba wame make inroads, wameweza kupenya kwa nguvu zaidi kuliko ilivyokuwa miaka iliyopita. Okay. Kwa hiyo kwa kweli kwao ni plus kwamba wamefanya vizuri, wameongeza ile idadi. Lakini kwa upande wa pili lazima vile vile na upande wa chama tawala sasa na wenyewe waseme kwa nini imetokea hiyo. Ehe, kumetokea nini hasa? Ni uteuzi mbaya wa wagombea? Ni sera zetu kwenye ilani pengine hazikuwa na mvuto kwa jamii, au ni mambo gani? Kwa hiyo kuna mambo mengi pale ambayo inabidi kila upande uangalie. Lakini nachoweza kusema tu ni kwamba mkishamaliza na matokeo yakatangazwa na mshindi akapatikana, Kazi iliyobaki mbele yetu kwanza ni kuheshimiana. Wale wote tukubali kwamba hayo ndio matokeo na sasa tunaomba tusonge mbele. Okay? Kila mmoja kulingana na mitazamo aliyokuwa amedhamiria kutaka isikike. Hilo jambo la msingi sana. Lakini kwa upande mwingine lazima sasa hawa waliongeza idadi wasibweteke. Kwa sababu upande wa pili wenyewe wanajipanga vizuri zaidi kuhakikisha wanarudisha idadi yao hata zaidi. Okay. Kwa hiyo naona ni kamchezo kamoja kazuri sana kwamba leo umenipunguzia kasi, ngoja safari ijayo. Kwa mimi naamini katika siasa ndio mambo yanavyotakiwa muda wote yaende, ili kila mmoja aweze kujua kwamba nafasi yake ikoje.
Aha.
Yeah.
Tukikaribia kuhitimisha, pengine nini ushauri wako kwa bunge la sasa?
Ushauri wangu kwa bunge la sasa, mwanza kabisa ni wabunge wote kwa pamoja kujua tu kwamba wapo pale kama Watanzania. Okay. Wote wale ni Watanzania. Okay. Kwa hiyo ushirikiano, maelewano, kuheshimiana ni jambo la msingi sana katika uendeshaji wa shughuli za bunge. Okay. Pili, ambalo mimi nadhani ni jambo la kuzingatia sana, ni lazima wabunge wa pande zote mbili, kila mmoja kwanza aelewe vizuri kanuni za bunge ambazo ndio zinaongoza shughuli za bunge za kila siku. Wasome vizuri zile sheria zinazotawala bunge, okay, kwa makini, kwa lengo la kujua mipaka yao na kuweza kujua wakati gani wafanye kitu gani. Lakini tatu ni katiba yenyewe ambayo ndiyo imeweka mhimili huu kikatiba, ili waweze kujua majukumu yao ni nini na tafsiri ya majukumu ya utekelezaji wa majukumu yale iwe ni tafsiri ambayo ni ya wote, maana tafsiri haiwezi kuwa kila mmoja na tafsiri ya kwake. Naona. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wakiyazingatia haya, wakaweka na uzalendo mbele, wakajua kwamba ni Watanzania hawa, mimi naamini kabisa ni swala la muda tu, polepole ile unayoiona kama munkari na nini itaendelea kupungua, lakini hoja zitabaki pale pale.
Kwa mwisho mwisho tu, hii ni ya kuchombeza. Ulionyesha nia baada ya kustaafu waziri mkuu, ulionyesha nia kugombea urais, lakini baada ya pale ukaamua kuachana na siasa, ukaamua kupumzika.
Yeah, of course ile ni kibinadamu tu, kwa sababu unafika mahali unatamani hili, unatamani lile. Yeah, kwa sababu kila binadamu lazima uwe na aspirations fulani.
Sasa.
Okay. Sasa wakati mwingine zinatokana na msukumo wako mwenyewe, wakati mwingine unaweza ukapata msukumo vile vile kutoka kwa ndugu zako, marafiki zako hivi, hatunaona mzee unaweza ukijaribu, mbona wenzako fulani na fulani wana jaribu tu bwana, Mungu huwezi kujua amekuwekea nini. Lakini kubwa ni hili la Mwenyezi Mungu naye alivyopanga. Kwa hiyo unakwenda, lakini ujue kabisa kwamba katika zoezi hili si kweli kwamba unayeamua ni wewe mwenyewe, watakaoamua ni watu. Na ukisema watu, maana yake Mwenyezi Mungu kawabariki akawaelekeza waweke wapi nguvu zao katika jambo kama hili. Na ndio maana mara zote nilikuwa nikipata nafasi nikisimama nasema jamani, tuko wengi hapa. Wakati wetu tulianza sijui 40 ngapi, wakabaki 30 sijui na wangapi wale. Nikasema hoja hii itaisha tena kwa raha tu. Moja, ujue umejiingiza kwenye jambo hili, kuna kushinda, kuna kushindwa. Jambo la msingi sana. Lakini pili, nilikuwa nasema miongoni mwetu hapa wote hakuna hata mmoja anayejua rais kwa uhakika ni nani. Not hata mimi mwenyewe.
Hujui.
Unajipa matumaini tu, lakini unafika sasa, bwana wewe, hii tumwachie mwenyewe. Kama atanipa fine. Kwa hiyo lazima ukubali kwamba Mwenyezi Mungu kwenye nafasi nyingine hizi ana mkono wake kwa karibu sana. Na mwisho ilikuwa ni lile kwamba sasa tutakapokuwa tumemaliza, basi huyu atakayekuwa ameshinda tukubali kwamba huyo ndio kiongozi wetu, tumpambe na tuhakikishe tunakwenda naye kwa nguvu zote. Na ndio maana mimi kusema kweli, baada ya pale sikupata tatizo. Nilikimbia haraka sana nikaenda Katavi kumngojea rais wakati ule akiwa mgombea, ili nitekeleze jukumu langu kama mwenzake. Nilikuwa serikalini kwenye ngazi hiyo. Kwa alivyokuja tumetembea naye mkoa mzima, okay, Bennett mpaka mkoa wa zamani Rukwa ule, Na kuhakikisha kwamba ameondoka, amekwenda Mbeya salama salmini, sababu ilikuwa ni jukumu langu.
Sawa sawa.
Ukishamaliza mambo haya kubali, songa mbele.
Lazima msonge mbele.
Sasa uking'ang'ania sana nayo tabu, Mwenyezi Mungu atasema nilikuambia lini kwamba nitakupatia hiyo nafasi? Kwa hiyo unakuwa ni kujidanganya tu. Yeah.
Labda pengine tukiliacha hili moja la mwisho tutakuwa hatujakutendea haki.
Ndio.
Maneno machache kwa Mheshimiwa Rais.
Kwa rafiki yangu. Okay. Mimi niseme hivi kwanza kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli, bahati nzuri nimefanya kazi naye. Yeye alinitangulia lakini kidogo. Nadhani unajua yeye aliwahi kidogo serikalini. Na alipokuwa ameanza ile nafasi ya naibu waziri, mimi nilikuwa State House pale. Alikuwa anakuja kuja mpaka nyumbani. Siku nyingine nikikutana naye ananikumbusha, nakumbuka ulinipa ka radio fulani National, sijui National, mimi nishasahau. Naona? Kwa hiyo tunafahamiana kwa kipindi kirefu, lakini nilipokuwa serikalini bahati nzuri nikaja nikamjua vizuri, kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi pamoja kwenye cabinet, kwenye kamati, so namfahamu vizuri sana. Sasa labda niseme admiration yangu kwake ni ipi? Mara nyingi nawaambia watu kwamba kama tungekuwa tunatafuta bilionea Tanzania, kwangu mimi angekuwa ni John Pombe Magufuli. Kwa sababu ameshikilia sekta moja ambayo ina fedha nyingi sana, ujenzi, kwa kipindi kirefu. Alikuja wakati fulani tu rais akamchoma kidogo, akampeleka Ardhi.
Mifugo. Ardhi, ya.
Ardhi pale. Na kwa sababu wakati alikuwa anasema kiboko yao ni huyu huyu, mpelekeni pale aende akasafishe kwanza kidogo. Akapelekwa pale. Lakini baadaye tena ikaonekana ujenzi hakujatulia, ikabidi tena arudi. Sasa wewe fikiria ujenzi wa mabarabara ya mabilioni kila mwaka. Na ndio maana unakuta nguvu zake kubwa zilikuwa pale ni za kweli kabisa. Akisimama anasema nimefukuza makandarasi 1000. Kufukuza makandarasi 1000 sio kazi nyepesi. Inataka uwe umemeza jiwe hasa.
Uwe na moyo kweli kweli.
Yeah.
Moyo mgumu.
Exactly. Kwa hiyo kila mara nikipata nafasi naambia ndugu zangu, mzee huyu ni clean, ni msafi. Okay? Hana tamaa tamaa za ajabu ajabu hivi ambazo watu tungeweza tukasema mzee huyu bwana hatari. Kwa hiyo na nguvu yake kubwa kwenye uongozi wa sasa ni hiyo spirit alionayo. Unaona analolisema linatoka moyoni, ni la kweli kweli. Okay. Sasa kazi yangu mimi mara nyingi ni kusema kubwa ni kuendelea kumpa ushirikiano, na kwa wale tunaoamini katika masuala ya dini kumwombea sana tu, awe na afya nzuri, aendelee Mwenyezi Mungu kumjalia busara, hekima, maana kuongoza ni mambo mengi. Kwa hiyo lazima tumsaidie sana ili aweze kufika pale vizuri. Kwa mimi kwa kweli kwake ni kusema keep it up my brother. Endelea vizuri, tuko pamoja, tuko nyuma yako, na jitihada unazofanya ni kubwa na nzuri, na ni kipindi kizuri tu, kwa sababu kwenye mpango wa maendeleo ule ndio kipindi sasa cha maendeleo ya uchumi hasa yanapotakiwa yapatikane. Huku nyuma ilikuwa ni maandalizi, ujenzi, kuweka miundo mbinu. Hapa sasa ndio miaka 10 alionayo ndio crucial kwa nchi yetu. Na mimi naamini kabisa akisaidiwa vizuri, akapewa ushirikiano wa kutosha, atatufikisha pale tunapotaka. 2025 unaweza kukuta kanchi kanaruka vizuri sana. Kabisa.
Naam, Waziri Mkuu, labda bila kusahau kuna swala zima lile la tofauti hasa za uchinjaji, ilikuwa ni changamoto kubwa kipindi cha uongozi wako. Pengine nini mtazamo wako katika hilo?
Ya, ni kweli, ni kweli, na mara zote hata nikipata nafasi kwenye matukio fulani fulani ya madhehebu ya dini, rai yangu muda mwingi imekuwa ni madhehebu ya dini makubwa ya Wakristo na Waislamu ni mambo ambayo yanaweza yakachangia sana katika amani au yakachangia sana katika kuvuruga amani. Na kwa hiyo ni lazima makundi haya mawili kwa kadri itakavyowezekana tujaribu kutafuta kila namna ambavyo yataweza kukaa pamoja yakashirikiana kwa dhati kabisa kwa maslahi mapana ya taifa letu. Sasa bila kurudi nyuma sana, chukua tu haya ambayo yalijitokeza wakati niko madarakani, na lilikuja likaibuka tu kighafla hivi mpaka watu tukashtuka imetokea nini, baada ya mauaji pale Geita ya muumini mmoja wa dini ya Kikristo, na chanzo chake ilikuwa ni kwamba ameuza nyama kwenye bucha ambayo dhehebu la upande wa Waislamu liliamini kabisa kwamba ilikuwa ni makusudi, nyama ile haikuwa imechinjwa kwa taratibu za dini ya Kiislamu, lakini akapeleka kwenye bucha ambayo ni public. Okay. Takumbuka vizuri nilikwenda mpaka Mwanza, nikaenda mpaka Geita kujaribu kupata suluhu ya jambo hili. Ibidi tufanye mikutano mikubwa ya madhehebu yote kwa pamoja pale Mwanza, nikaenda Geita nikafanya mkutano ambao nilitaka makundi yote tuwepo na tujaribu kutafuta suluhu ya jambo hili. Lakini kwa bahati mbaya hatukufaulu. Hatufaulu pale Geita kwa sababu wenzetu Waislamu walisema hapana, hii mazungumzo haiwezi kukolea vizuri mpaka kwanza waliokamatwa wale watoke huko rumande huru waje hapa. Sasa likawa gumu kidogo kwa sababu ilikuwa ni masuala ya kisheria zaidi, na tukasema hapana, sasa tuliache kwanza, lakini tukamwagiza mkuu wa mkoa, mambo haya yanatokea wala si leo mara ya kwanza. Huko nyuma tulirushiana sana tope huko, mambo ya Mwembe Chai yale, wakati wa Mzee Mwinyi kuibuka, sijui Biblia ni jibu, ilikuwa ukienda pale Biafra pale Kinondoni unakuta tu kelele kila kona, kila mmoja anajaribu kuyazungumza haya. Kwa hiyo nikasema tusikate tamaa, mkoa uendelee na mazungumzo na sisi serikalini tutaendelea kutafuta kila mbinu kupitia viongozi wetu, tuone namna ya kurudisha hali ya amani na utulivu hapa Tanzania kwa misingi ya madhehebu makubwa haya mawili. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana, jambo hili lilienda vizuri vizuri sana na likatuwezesha kufika mahali tukafikia mwafaka mzuri tu ambao mpaka leo ndio kwa kweli tunaendelea nao. Lakini kipekee niseme kwamba wazo lililokuja kuibuliwa baadaye ya kuwa na kamati za amani ndani ya mikoa yetu limesaidia sana, sababu kamati zile unakuta ni viongozi wa madhehebu ya dini karibu yote Wao wenyewe wanachagua mwenyekiti wao ni nani.
Wamo ndani.
Na kwa mfano Dodoma hapa mwenyekiti ni shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, ndio mwenyekiti wa hiyo kamati ya amani. Lakini mle ndani ana mapadri wanashirikana na maaskofu wa madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo wametusaidia sana, kwa maana kwamba linapokuwepo jambo ambalo linaweza likafika mahali tukafarakana, kamati ile inakuwa ni rahisi zaidi kukutana kulikoni jamani, wanazungumza pale, yakitoka pale wanakwenda kwa waumini wao, kwa hiyo wanatuliza jambo, linakuwa ni amani. Na mimi naomba sana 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 kwa kweli kamati hizi za amani zipewe nguvu, zipewe ushirikiano mkubwa mkubwa sana, ili tuendelee kwa kasi ile ile ya kutaka maendeleo licha ya tofauti zenu za imani za kidini, lakini vile vile tofauti zetu za kisiasa. Hilo ni jambo kubwa sana kwa nchi kama yetu na nchi nyingine zote ambazo zinataka maendeleo ya kweli. Kwa hiyo nadhani kwa kifupi naweza nikasema hivyo tu.
Na tukigusia hili swala la mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi, kwa mujibu wa takwimu za jeshi la polisi ni kwamba yamepungua kuanzia mwaka 2010 hadi sasa. Wewe ulikuwa ni balozi mkubwa kabisa wa kupambana hili, pengine hili linatoa picha gani kwako?
Yeah. Unajua jambo hili lilivyotokea na ilikuwa ni bahati mbaya sana, kwa sababu wakati nimeingia madarakani taarifa zilionyesha kwamba kulikuwa na tukio moja tu la mauaji ya albino, na baada ya pale mwaka mmoja miwili baadaye, likachafua hali ya nchi vibaya sana. Idadi ilipanda sana, kila ukicha unasikia hivi nasikia hivi. Lakini mtakumbuka wakati nilifanya ziara hasa mikoa ya kanda ya Ziwa, kwenda kuangalia hali halisi ilivyo. Nikaenda mpaka Tabora pale, na pale nilikuta hata yule mtoto ambaye alikuwa amekoswa koswa, amekatwa mkono. Kwa hiyo lakini nilichokiona kikubwa moja ni watu kuto kupata elimu ya kutosha. Okay? Kutokuwa na elimu ya kutosha kwamba hawa ni binadamu kama binadamu wengine wowote. Okay? Hawana tofauti na binadamu wengine yote, wanachokosa tu ni vitu fulani ndani ya mwili wao ambao ndio vinaipa hiyo rangi ambayo inakuwa kama rangi ya mzungu, na kwenye uzungu hayumo kwa sababu inakuwa na matatizo mengi sana. Kwa hiyo moja ilikuwa ni elimu. Lakini la pili ambalo nalo lilikuwa ni kwangu niliona ni jambo la msingi sana, sababu maeneo mengi ambayo unakuta mambo yanatokea tokea ilikuwa ni maeneo vile vile ambayo dini haikuwa imefika kwa urahisi, si ya Kikristo si ya Kiislamu. Kwa hiyo unakuta ni watu wanaoishi katika maisha ya kipagani pagani hivi, Watu wanaoamini katika ushirikina sana. Kwa hiyo kwao hata kuwa na albino tu hivi anaona balaa, ni kama laana hivi. Naona. Kwa hiyo ndio pande moja tulikuwa tukikutana na viongozi wa madhehebu ya dini kuwaomba na wenyewe wajitahidi sana kupenya kwenda kwenye maeneo haya kwa ajili ya kutoa elimu, lakini vile vile kuona namna ya kuwaingiza katika kumcha Mungu na wapate ile uoga wa Mwenyezi Mungu ambao mara nyingi unakuta hawana. Lakini kikubwa zaidi ilikuwa ni sasa viongozi wa siasa, viongozi wa serikali, mashirika sio ya kiserikali, na mimi nashukuru sana yako mashirika ambayo yamefanya kazi nzuri sana, nzuri sana, na including lile la Under the Sun. Yeah. Wamefanya kazi kubwa sana kwa maana ya elimu, lakini vile vile kuhamasisha jamii kuondokana na fikra potofu juu ya wenzetu hawa. Kwa hiyo kwa kweli kubwa hapa ni kumshukuru Mungu sana. Baada ya pale of course takwimu zikawa zinacheza, lakini baadaye umeona utulivu umeendelea, na naomba tu sasa watu tusibweteke, lazima tuendelee kufanya hii kazi kwa nguvu sana, na hasa maeneo ya migodi migodi ambako ndio hasa ilikuwa mwanzo wa jambo hili lilikojitokeza sana, kwamba wachimba midogo hasa migodi wadogodogo kwa wakati ule ilisemekana kwamba akipata kiungo cha mtu mwenye ambaye ana ulemavu wa ngozi basi inampa dhahabu zaidi, ambayo ilikuwa sio kweli, basi tu ni imani tu za kishirikina. Lakini mwisho pengine niseme tu ni kuwashukuru wale wote ambao mpaka leo wanaendelea sana kuwajali hawa watu wenye mahitaji maalum, wakiwemo hawa walemavu wa ngozi, lakini wako walemavu kwa ujumla tu. Kwa ujumla ni tunahitaji kwa kweli kuwa nao kwa karibu sana. Mzee Mengi amejitahidi sana, kila mwaka anatengeneza kitu hivi, anawaunganisha pamoja. Na mimi nimekwenda kushiriki kwenye chakula chake mara mbili hivi, unaona inawapa faraja fulani, ni kuwatambua na kuwaweka pamoja. Lakini kubwa zaidi ni kuona namna ya kuwasaidia sasa. Viumbe hawa, watu hawa ni binadamu kama sisi, lazima tuwasaidie sana. Sasa mimi bahati nzuri nimebahatika, mimi ninao sita hapa tunaishi nao okay, mpaka leo. Wengine of course wamemaliza shule sasa, tunahangaika kwa kutafutia kazi. Kadume kale ka George Bush nikatoa Chato kwa Mheshimiwa Magufuli pale, kenyewe bado ninako, nadhani si kako form 2 nadhani sasa hivi. Yeah, kanaendelea endelea kidogo kidogo hivi. Lakini wanaambia watu mara nyingi kwamba kama tungegawana hawa walemavu hasa wa ngozi hawa mmoja mmoja hivi, wangeisha wote, wala wasingepata tabu hata kidogo, kwa sababu uwezo wa kuweza kuwasaidia upo, hauwezi kushindwa kulea mtu mmoja au wawili hata kidogo. Lakini nataka moyo tu wa kuwa karibu nao ili kuweza kuwasaidia vizuri zaidi. Ya, nashukuru sana kwa hili swali, maana ni jambo jema watu wakajua kwamba it was not, haikuwa kazi nyepesi, lakini kubwa ni kumshukuru Mungu kwa sababu bila yeye pengine hata utulivu huu usingeweza kupatikana.
Na mtazamaji, kama ambavyo umepata maelezo kutoka kwa Waziri Mkuu mstaafu, nini ambacho anafanya baada ya kustaafu kwake kutumikia wananchi wa Tanzania. Na sasa tupite maeneo mbalimbali kuona kile ambacho anakifanya kwa sasa.
Kilimo kwa Dodoma, ukitaka ufanikiwe vizuri ni lazima ukubali vivyo kwamba uwekeze kidogo kwenye maji. Ya, sasa kama nilivyosema maji tuna pampu yanajazwa kwenye matenki alafu yanatiririka. Sasa yanaposhuka sisi tunakuja tunayaunganisha ili tuweze kupata umwagiliaji wa matone. Sasa haka ndio kanakotoa matone hapa. Kadubwa shaka. Naona? Kwa hiyo yanatoka hapa tu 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 kidogo kumwagia. Na kwa uzuri wake ni kwamba yanakuwa ni kwenye eneo la mche tu. Hupotezi maji mengi kwa sababu hakuna sababu ya kumwagilia hata hapo uliposimama. Sasa tunamwagilia huko ili ufanye nini? Kwa hiyo inakuwa ni zaidi ni hapa tu.
Sana unaweza kukuta hapa kuna vinani vile vilivyojaa zabibu vinne vitano kwenye mche mmoja. Sasa inakuwa ni nzito sana, kwa hiyo inabidi tuisupport.
Lazima Support.
Sasa yote huwa tunazifunga hivi, huyu naye tutakuja tutamnyoosha, unamfunga hivi. Ila sasa naye Mwenyezi Mungu bwana alitengeneza kitu cha ajabu. Kabla wewe hujafanya hiyo, yeye anaanza kujihami hapa. Anajitengenezea kabisa, anajifungisha. Lakini itabidi tuje tukate hivi kupandisha hapa.
Yeah. Sawa.
Katutu kazuri hivi.
Na mtazamaji, hapa tuko eneo ambalo kuna ufugaji wa nyuki, hali kadhalika kuna miche kadha wa kadha ya maembe. Pengine Waziri Mkuu mstaafu, tueleze kwa kifupi ufugaji wa aina gani huu wa nyuki ambao unaofanya?
Nyuki ambao tunafuga hapa ni wale nyuki wanaouma. Okay. Wanaoita kama stinging bees. Na tuna mizinga karibu 400 kama na 10 hivi kwa jumla. Na kwa sasa hivi kwa matarajio yetu ya mwaka huu tunaweza tukavuna mizinga kama asilimia 75 mpaka 80. Okay. Ambao tunaamini itakuwa sasa asali yake imekomaa. Okay. Na tatizo kubwa la nyuki tu ni kwamba wanahitaji maji, lakini wanahitaji chakula muda wote. Na chakula sehemu kubwa ni aina ya maua yanayojitokeza pale, kwa sababu yanatumia nectar zaidi, pate pollen kidogo na vitu vingine. Sasa hapa shambani tulichofanya, tuna aina mbalimbali za maua, lakini yenye lengo kwa kweli ya kuwa ni chakula kwa mifugo, nani, kwa nyuki. Okay. Kwa utakuta hata kwenye bustani humu wakati mwingine wanatumia mwanya vile vile kuokoteza nectar kutoka kwenye baadhi ya mazao. Na hilo ni jambo la msingi sana, lakini maji lazima yawepo. Bila maji nyuki atakukimbia tu. Okay. Lakini jambo la tatu ni utulivu, kwa sababu nyuki hawataki mzinga uingiliwe na mdudu yeyote, siafu, sisimizi, nge akiingia mle ataondoka tu, anahama. Kwa hiyo tuna kazi kubwa hapa ya kitu tunaita day to day management ya mizinga. Hiyo muhimu sana. Ndio maana tuna mabwana nyuki hapa wako watatu. Kwa hiyo kila siku lazima waje waangalie mizinga, waone kama iko safi, waone maendeleo ya utengenezaji wa masega tayari kwa ajili sasa ya kipindi ambacho tutakuwa ni kipindi cha kuanza kuvuna. Sasa hivi tunajiandaa kwa ajili ya kuvuna. Muda wenyewe umeshakaribia.
Ni muda gani?
No, normally ni kipindi hiki cha mwezi wa 6, kwa sababu hatutakiwi tuchelewe sana mwezi wa 6 7 mwanzoni. Ukichelewa sana baridi kisha anza kuwa kali, wanaanza kuhisi kama vile ukame unaingia, kwa hiyo wanaanza kula asali. Kwa lazima kama ni kudina, lazima tuwawahi kabla hawajaanza kula. Yeah.
Kwa mtu ambaye anataka kuanza kufuga nyuki, pengine nini ambacho anatakiwa awe nacho na mazingira ya aina gani?
Kwa Tanzania bahati nzuri maeneo mengi mengi tu yana fursa ya ufugaji wa nyuki kwa sababu ya hali ya hewa ilivyo na uoto wake ulivyo. Wewe fikiria Dodoma, Singida, pamoja na ukweli kwamba ni pakame, lakini ndio eneo vile vile ambalo lina nyuki wengi tu. Sasa sembuse maeneo hayo mengine, sema tu watu wengi wanakuwa hawajui kwamba hiyo opportunity au fursa hiyo ipo. Kwa hiyo kitu kikubwa tu ni ukishapata eneo, hakikisha si eneo ambalo liko karibu na binadamu, kwa sababu ya nature ya mdudu mwenyewe alivyo, na lisiwe ni eneo ambalo ni mapito ya kwa mfano ya mifugo, ng'ombe, nini, hapana. Utaanza kugombana na wafugaji muda si mrefu. Kwa hiyo kikubwa ni chagua eneo zuri ambalo halina makazi ya watu na halina mapitopito hivi ya wanyama wafugwao, ili kuepusha mizozo kati yao na wewe ambaye unataka kufuga nyuki. Lakini lazima ujue vile vile kwamba ni eneo lenye uoto mzuri, na hasa kama kuna miti ambayo unajua ile inaweza kuwa na kivutio. Na kupata miti kwa mfano acacia, migunga sana. Kwa Dodoma mibuyu. Maeneo yote yenye mibuyu asali yake ni asali nzuri sana. Ya, kwa sababu maua yake ni mazuri sana na virutubisho vyake mle inasemekana ni vingi kidogo. Yeah.
Mtazamaji, tunaendelea na kipindi hiki cha maisha baada ya kustaafu. Bado tuko na Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda, na sasa ni eneo hili la ufugaji wa ndege hawa aina ya bata na hali kadhalika kuku. Mheshimiwa, labda kwa ujumla tueleze kwa kifupi kuhusiana na ufugaji huu.
Huu ni ufugaji mdogo, si mkubwa sana kwa maana ya ufugaji ule wa maelfu ya kuku na nini, hapana. Hapa tulichojaribu kufanya ni kutengeneza ufugaji ambao una uwezo nao. Kwa hiyo tuna kuku chotara, tuna kuku wa kienyeji kwa maana majike na madume. Kwa tunachojaribu kufanya hapa ni kucombine ili tupate cross breeds ambazo zinaweza zikahimili mambo mbalimbali. Na kila banda tumeweka jogoo mmoja na majike 10 mpaka 15 kwa maana ya mabanda yale madogo dogo. Na kwenye mabata nako tumefanya hivi vibata hapa, tunao bata mzinga, tunao bata bukini, tunao bata wa kawaida wale tunaitwa bata wa kienyeji. Okay. Wote tunawafuga. Na kwa sasa hivi tunachofanya, sehemu kubwa mayai, wengi wanapenda sana mayai ya bata mzinga, wananunua. Hata bata bukini wengine wanapenda kuyanunua vile vile. Lakini na sisi wenyewe hapa tuna utaratibu wa kutotolesha kwa kutumia mama mabata majike, lakini yanapokuwa mengi ya kutosha tunapeleka kwenye incubator. Kwa sasa hivi tuna mayai ya incubation kwa ajili ya kuku. Kwa hiyo in the meantime wengine wanahatamia tu kwa utaratibu wa kawaida. Kwa hiyo ni ufugaji ambao tunaamini mtu anaweza tu, kwa sababu hauna gharama kubwa sana, na hata maradhi yake inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kuyadhibiti. Kwa hiyo kwa kifupi ndio kwa ufugaji kadogo tuliko nako.
Tumeona umechanganya bata mzinga na bata kawaida, hakuna tatizo.
Hawana matatizo, wote wanaishi vizuri tu. Bata mzinga, bata bukini, bata wa kawaida. Ndio maana unakuta wakati mwingine wote wanaogelea. Bata mzinga tu ndiye haogelei, lakini bata bukini na bata wa kienyeji, oh, lazima wape maji na hawadhurumiani kwa kweli. Yeah.
Mtazamaji, bado tuko na wewe hususan katika kipindi hiki cha maisha baada ya kustaafu. Bado tuko na Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda. Tuko eneo hili la ufugaji. Mheshimiwa Pinda, pengine tuanze utuelezee hii ni nini?
Yeah, hii kwa mfugaji yeyote yule unaweza ukapata maziwa, ukapata nyama, ukapata ngozi, lakini vile vile una fursa ya kupata mbolea kwa urahisi zaidi na gesi ambayo unaweza ukaitumia kupika au hata kuzalisha umeme kwa kutumia kinyesi kinachotokana na mifugo. Kwa hiyo hapa tulichofanya, tumejenga mitambo miwili kwa ajili ya kuzalisha mbolea, lakini kwa ajili ya kuzalisha vile vile gesi ambayo tunaitumia kwa ajili ya kupika. Hatujaingia kwenye hatua ya umeme bado, lakini tunaamini kadri muda unavyokwenda tutafika huko. Sasa kinachotokea ni nini? Kinyesi cha ng'ombe kinachukuliwa asubuhi, kinachukuliwa jioni wakati wa kusafisha mabanda. Kwa kawaida tunaleta tunaweka kwenye hilo tenki hapo unapoliona hapo nyuma yako. Okay. Kazi yetu sisi sasa inakuwa ni kukoroga kiwe rojorojo. Okay, lakini kubwa vile vile ni kuondoa yale majani majani ambayo yanaweza kuwa yamechanganyika na hicho kinyesi ili isije kaziba. Kwa baada ya hapo sasa tunaichukua mbolea ile sasa, hiyo rojorojo, tunakuja tunaingiza hapa kwenye kamfuniko kale. Hiki kinatoka tu, ukifungua pale kinatoka tu. Okay? Hapo. Kwa hiyo tunamwaga humo ndani. Na tunamwaga kwa kutumia mpira huu. Huu mpira huu ndio kazi yake. Huu mpira tunaunganisha pale kwenye tenki lile, tunafungua ile kifungulio chake, Tunamwaga humo ndani. Sasa hatua inayofuata sasa ni utengenezaji wa gesi ambao unafanyika huko chini kwenye mitambo iliyotengenezwa Iko chini hapo.
Iko chini.
Okay. Ukitoka hapo sasa ukija hapa unakuta sasa gesi iliyokwisha tengenezwa hapo. Sasa hapa tumefungua, maana yake gesi inaweza kupatikana hapo. Okay. Bomba tu, bomba la kawaida hilo tumelitoa pale, tumekwenda tukaliingiza katikati hapo, nitakuonyesha kwenda kwenye nyumba ile mbele pale. Wanaitumia kwa ajili ya kuchemsha maziwa, kupika chakula na kadhalika na kadhalika. Na sasa hivi tunafikiria sasa tutoe hapa tupeleke nyumba kubwa pale. Tayari kwa ajili ya kupunguza gesi ya mitaani ile. Tuachane nayo.
Hongera sana kwa hiyo.
Sasa kinachobaki yale mabaki sasa. Hapo umeshatengeneza gesi yako tayari. Sasa takataka zile ambazo zimebaki hizi hapa. Na hii inafanyika na mtambo wenyewe tu, kwa sababu inapotengenezwa ile gesi inalazimika kusukuma hii toke ili ipate nafasi ya gesi nyingi zaidi. Kwa hiyo kadiri inavyosukumwa ndio anakuja anaingia hapa. Sasa na hapa sisi tunangoja tulikijaa, inabidi tupromoshe tupeleke pale kwenye tanki kubwa. Likijaa lile tunapeleka kwenye matenki madogo matatu kwa urahisi sasa wa kusomba kupeleka kwenye shamba.
Kwa hiyo haya mabaki yanakuwa
yote yanakwenda shambani. Ni shambani, mbolea nzuri sana kama ulivyo hapa, hakuna harufu, hakuna nzi anayesogea hapa. Naona kwa sababu hana chakula hapa, kimeshachakachuliwa kila kitu.
Kwa kifupi ufugaji wako hakuna ambacho kinapotea bure.
Hapa tunajitahidi vyote vifanye kazi ya mumo kwa mumo. Kiswahili cha mitaani hicho sasa. Mabua ya mahindi, mabua si ya nini, majani ya ndani ya shamba, yote yale unayakata unayaleta hapa, kila kishiba anakupa maziwa, baadaye anasema ngoja nijisaidie, unasema ujisaidie wapi? Unachukua unapeleka kwenye mtambo, unakuja hapa unapata gesi, unapata mbolea, unarudisha shambani. Kwa hiyo sasa hivi mbolea alhamdulillah si haba. Na uzuri wa hapa hatutumii mbolea za chumvi chumvi. Sisi tunatumia haya tu ya kawaida, kinyesi cha mbuzi na ng'ombe. Kwa hiyo na mazao tunaozalisha hapa ni organic food, organic products. Ndio uzuri wake. Yeah. Kwa hiyo ni jambo moja ambalo nifikiri vizuri mkaliona na tuendelee kuona namna gani vitu kama hivi vinaweza vikapewa nafasi sasa kwa wafugaji wadogo. Sasa hivi tunajaribu kushirikiana na REA, wakala wa umeme vijijini. Alikuja kunitembelea hapa. Kwa hiyo tumeshamuomba mwenyekiti wa mtaa wetu tuainishe wafugaji tulio nao, tuone wafugaji wale ambao wanaweza kuwa wako karibu karibu. Okay. Ili tuone uwezekano wa kuwa na mradi wa pamoja kwa kila labda nyumba 5 za wafugaji, 3 4 5 za wafugaji, 3 4 za wafugaji, tuone kama tunaweza tukaondoa tatizo la kina mama kwa ajili ya kutafuta kuni, kwa sababu kisha kwa nalo unapika ugali bila tatizo lolote. Hasa ndio bado tunaendelea nalo, tukifanikiwa tutarudi REA, wako tayari kusupport hili jambo.
Aha, labda kwa kifupi tuelezee ufugaji wako wa ng'ombe ni wa aina gani?
Sisi ng'ombe tunaofuga zaidi ni hawa wa maziwa. Ng'ombe wa maziwa. Tunao kidogo sana wale wa asili ambao na wenyewe ni ile zawadi nilikuwa napewa wakati nilikuwa nazunguka mikoani. Kienda huku mtu anasema ka ng'ombe aka, kienda huku anasa maeneo ya Dodoma hapa. Wale tulikuwa tunawatunza tunza, bado tunao, lakini nadhani baadaye kidogo tutawauzauza tubaki na aina moja ya ng'ombe wa maziwa. Yeah. Lakini wote aina mbili tunazo.
Kwa siku labda katika ng'ombe wa maziwa unapata lita ngapi?
Wastani tunaweza tukazungumza ni kama lita 250 hivi. Yani on the average. Kuna wakati inapanda sana, lakini kuna wakati yanashuka. Ile ukichukua toto takwimu zile ukazi spread ni kama lita 250. Yeah.
Unaweza kuhudumia eneo kubwa sana.
Well, sema tu demand yenyewe ni kubwa mno, kwa hiyo maziwa yenyewe hayatoshi. Lakini tunajitahidi, na sasa hivi nafikiria kutafuta ng'ombe wengine wa kisasa, nikipata 10 wengine tuongeze. Ili tuweze kuongeza kukidhi hitaji la watu. Maana kuna watu hapa asipokunywa maziwa hana raha.
Na mtazamaji, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi hiki cha maisha baada ya kustaafu, niko katika duka dogo hili ambalo kama unavyoshuhudia kuna bidhaa ambazo zinatokana na kazi ya mikono ya Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda. Shuhudia, hii ni asali ambayo iko tayari kabisa kwa mtumiaji. Kama ambavyo Mheshimiwa Mizengo Pinda alikuonesha mizinga ile, sasa haya ndiyo matunda ya ile mizinga ya nyuki.
Kwa sasa tunachofanya, tunajitahidi kuchakata asali ambayo tunazalisha wenyewe. Okay. Tuna mizinga Katavi, lakini tuna mizinga hapa Dodoma. Kwa hiyo tunarina kule Katavi, tunaleta asali hapa Dodoma. Tuna kiwanda kadogo kako Kilimani pale, okay, ambacho kwa kweli ni kiwanda cha kawaida tu, kwa maana kwamba tuna vifaa ambavyo vina uwezo wa kukupa asali ya kiwango kinachostahiki. Okay. Na hatuna mitambo machineries kubwa, kwa sababu bado hatujaweza kuwa na uwezo wa kuzalisha kwa kiwango kikubwa. Na tuna asali za aina mbili. Ni asali inayotokana na nyuki wanaouma ambayo ndio hii hapa, okay, na iko kwenye packaging ya kilo 1, na unaweza ukaipata vile vile kwenye packaging ya nusu kilo. Hatimaye nafikiri nusu kilo zimekwisha. Halafu tuna nyuki wadogo ambao ndio hawa. Utaona haina lebo bado, kwa sababu inabidi lebo itengenezwe mahususi ili iweze kutofautishwa na hii hapa. Ya, itabidi kuongeza maneno fulani fulani ambayo tumeshaagiza watu wa Dar es Salaam wanajaribu kuifanya kuonyesha kwamba ni nyuki wadogo. Na yenyewe iko kwenye kilo 1, lakini unaweza ukaipata vile vile kwenye nusu kilo. Ya, sasa wako wanaopenda sana nyuki wadogo kwa sababu ya sifa zake, virutubisho vyake. Ni kweli kusoma kwenye vitabu mbalimbali, nyuki wadogo wana uwezo wa kukusanya chakula kingi cha aina mbalimbali na asali yake inakuwa ni bora zaidi kuliko pengine ya nyuki wakubwa, ingawa tofauti ile haileti tofauti kubwa sana kwa maana ya virutubisho tunavyovipata. Kwa hiyo tunashukuru kwamba inakwenda vizuri. Kwa kazi ya kwanza ilikuwa kwanza ni kukidhi masharti ya kisheria. Kwa hiyo lazima TBS waridhike. Okay, watu wa viwango wale. Tumehangaika we, lakini mwisho ikaja kukubalika. Kundi la pili ni TFDA, mamlaka ya mambo ya udhibiti wa ubora wa chakula. Hao ndio wagumu kweli, lakini tumejitahidi mpaka mwisho wakasema sasa tumeridhika, tunadhani unaweza sasa hiki chakula kauza kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Tatizo ninalolipata sasa hivi ni kwa sababu mahitaji yamekuwa ni makubwa. Watu wengi sasa wameshtuka, wanapenda kula vyakula hivi ambavyo ni vya asili, na asali ikiwa ni mojawapo. Na mimi kwa kweli ningewatia watu moyo sana watumie asali kwa sababu ya virutubisho vyake kwa afya ya binadamu, tofauti kabisa na mazao mengine ambayo unakuta ni tamtamu tu, lakini ndani hamna kitu cha maana sana. Sasa hii ndio jukumu moja ambalo tunalifanya baada ya kuwa tunastaafu, na tunamshukuru Mungu tunaendelea nalo vizuri, na tutazidi kuongeza jitihada, kuongeza mizinga, lakini vile vile kuboresha hii hali. Kingine ambacho tumejitahidi kupata ni barcode, wanaita nembo nini? Pundamilia hizi barcode. Ya, kwa hiyo nao hawa wana masharti kidogo magumu, lakini ukishapata TBS hao inakuwa ni rahisi zaidi. Maana wao mara nyingi wanafuata vile vigezo ambavyo vimethibitishwa na mamlaka hizo nyingine, na ni nzuri zaidi kwa sababu mtu anakuwa na uhakika kwamba chakula anachokula ni kizuri. Sasa changamoto tunayoipata kwa asali kwa ujumla ni tabia ambayo imeanza kujengeka ya watu kuchakachua asali. Wengine wanatumia sukari guru kuchanganya na kile alichopata kama sukari nani asali kidogo. Wengine wanayeyusha sukari ya kawaida halafu ndio wanaichanganya sasa na asali. Sasa hili jambo kwa kweli inaharibu sana jina la asali na ubora wa asali. Kwa mimi rai yangu kwa Watanzania, tuwe waaminifu, tuwe wa kweli. Tuuze asali, lakini asali ambayo haijachakachuliwa tuiuze ikiwa kama ilivyo mbichi na viinilishe vyake vyote. Hapo utakuwa unapata fedha na unapata fedha ambayo ni halali yako. Lakini sasa unapoingia kwenye kamchezo wako, kwa kweli kanaudhi sana.
Kama ambavyo unajua, serikali ya awamu ya tano inahamia Dodoma. Nini maoni yako Waziri Mkuu mstaafu kwa hili serikali inahamia Dodoma?
Kwa mimi nafikiri ni jambo zuri kwa sababu awamu zilizotangulia wote waliona kidogo utekelezaji wake ungekuwa mgumu na ulitokana zaidi kwa sababu ya matatizo ya kibajeti zaidi. Lakini bahati nzuri Rais John Pombe Magufuli baada ya kuingia alifanya jambo kubwa, ilikuwa ni la kijasiri sana kuamua kwamba sasa hatuwezi kuendelea kuahirisha jambo hili mpaka lini, bora tupambane nalo huko huko. Na bahati nzuri ukishafanya uamuzi kama huu hakuna kushindwa, inabidi mjitahidi mpaka mfaulu. Kwa hiyo siku ile alipotangaza, mimi nilikuwa pale uwanjani siku ya Mashujaa ile, nikaona angalau sasa tunaweza tukazungumza swala la kwenda Dodoma. Maana ilishaanza mijadala bungeni mle, labda tuahirishe tu ili jambo tulifute kabisa kwenye ajenda isiwemo, kwa sababu naona serikali hazitaki kutekeleza. Lakini hatimaye bwana mkubwa akasema hapana, ni uamuzi wa serikali, baba aliubariki, baba wa taifa, lazima tutekeleze. Sasa ni neema kwa upande mmoja, na hasa kwa wale wakazi wa Dodoma. Swala kubwa ni kujipanga vizuri, tuone sasa huu uamuzi unatupa fursa zipi. Na mimi naamini kabisa kwa upande wa uzalishaji na hasa kwenye kilimo ni fursa moja kubwa sana. Wale wote ambao wanajikita katika kuzalisha mboga mboga hizi, watu kama sisi kwenye asali, matunda haya, kwa sababu soko litaongezeka, kwa sababu watu wa kaliba hii ya juu kidogo watakuwa wameongezeka vile vile, na kwa hiyo watahitaji huduma hizi ambazo ni za msingi sana. Kwa hiyo pengine mimi nitoe rai tu kwa wenzangu wa Dodoma ni kuona sasa ni namna gani tujipange vizuri kwa upande wa uzalishaji wa vyakula, upande wa uzalishaji wa vinywaji, juices na vitu vingine kama hivyo, lakini viko vile vile uzalishaji wa bidhaa nyingine za kawaida tu. Itabidi kila kitu kiangaliwe. Watu watataka kuvaa vizuri, watataka hospitali nyingi nzuri, watataka hata shule za binafsi ziongezeke ziwe nzuri, watahitaji maji ya kutosha. Kwa hiyo kuna mambo mengi sasa ambayo lazima yote tufanye nini, yaangaliwe, kila hao wajaribu kuona ni kitu gani wanaweza kukifanya. Bahati nzuri mkoa umeanza vizuri, wamejipanga vizuri. Nimekutana mkuu wa mkoa mara mbili tatu na kamati yake ile ambayo ndio inaangalia uendelezaji wa jiji letu hili. Nadhani wakiendelea na kile nilichokiona kama azma yao, tunaweza kabisa ndani ya muda mfupi mkakuta Dodoma imebadilika na watu vile vile wamebadilika kwa kiasi cha kutosha. Kwa hiyo mimi kwa kifupi naweza nikasema ni uamuzi mzuri na mimi nimeupokea kwa mikono miwili. Sasa watu wengine wananitangulia wananiambia, mzee uliota nini? Hakuna cha kuota, ilikuwa ni uamuzi tu. Ili nyingine imekuja kama baraka tu baadaye. Kwa hiyo it's just a coincidence, na mimi nimefurahi kwamba angalau imenikuta na mimi nipo. Kwa hiyo nashukuru sana. Tutakiane kila laheri.
Naam, shukrani sana.
Nakushukuru sana, asante sana.
Na basi mtazamaji, hatuna la ziada katika kipindi hiki cha uzoefu wangu na maisha baada ya kustaafu. Kwa niaba ya timu nzima ambayo imeshiriki kukuandalia kipindi hiki, naitwa Mbozi Katala. Siku njema, wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.